Vijana wameshauriwa kuacha matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa kuiga tamaduni zisizofaa kutoka nje ya nchi. Taarifa hii imeandaliwa na Gerard Makota.
Mitandao ya kijamii imeendelea kuwa fursa kwa kuwasaidia vijana kujikwamua kiuchumi, lakini pia wapo baadhi ya vijana ambao hutumia mitandao hiyo kwa kufanya mambo yasiyofaa. Je, nini sababu inayopelekea vitendo hivyo?
Wanakuwa wanaangalia maslahi. Kuna baadhi ya watu wanaona kama wakiwa wanaposti picha hizo picha mbaya, wanaona kwamba labda wanaweza kuwa wanajipatia kipato chochote. Wengine ni kwa ajili ya kukomoa watu. Na kinachopelekea kingine matumizi mabaya ya mtandao wa kijamii ni kwa ajili ya kujipatia umaarufu. Mtu anaona kama akiposti hizo picha anaweza akajipatia, kwa mfano kama mtandao wa Instagram.
Mtandao ya kijamii kwanza naitumia kwa kazi nyingi. Naweza nikatumia mtandao wa kijamii kama searching engine Google kufanya mambo yangu. Pia natumia mtandao wa kijamii kwa ajili ya mawasiliano kama WhatsApp, Twitter. Na pia mitandao ya kijamii inatusaidia kuna nini kutuweka pamoja. Kama hivyo Twitter, WhatsApp, watu mbalimbali na biashara pia tunafanya kupitia mitandao ya kijamii.
Kwa upande wake, afisa utamaduni msaidizi wa jiji la Dodoma anasema kuwa baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kwa kuiga tamaduni za kigeni wanachangia kuharibu maadili ya Kitanzania.
Wanaposti mitandaoni picha za utupu. Kwa hii inapelekea kukosa maadili, mila na desturi za Kitanzania, kwa sababu kwa tamaduni zetu mtu kuposti picha za utupu inaleta mmomonyoko wa maadili. Matokeo yake tunapata vijana ambao hawaheshimu taratibu, sheria na kanuni za nchi yetu.
Aidha, anatoa wito kwa jamii kuendelea kutumia vyema mitandao ya kijamii kwa lengo la kujikwamua kiuchumi, ikiwa ni pamoja na matumizi mengine yenye manufaa.
Nitoe wito tu kwa vijana wenzangu kwamba wahakikishe wanapokuwa wanatumia mitandao ya kijamii waheshimu sheria za mitandaoni ili kuepuka uvunjifu wa maadili.
Kumekuwa na mwendelezo wa utolewaji elimu kwa jamii juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, matumizi ambayo hayachochei mmomonyoko wa maadili na kudidimiza utamaduni wa Kitanzania. Gerard Makota, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.